Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihada wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul huda wa ala alihi wa sahbihi nujumur rashad. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu ya leo nitazungumzia jambo ambalo ndilo linalotuashiria mienendo yetu ya kimaisha, nayo ni akhlaq. Na ndani ya akhlaq tazungumzia husnul khuluq, tabia njema. Kama ambavyo somo lenyewe lasema kuhusu mada hii ni kuwa la yakunu almu'minu illa husnul khuluq, hawi muumini isipokuwa awe na tabia njema, au hasana almuashara, au muashara mwema. Na katika muashara huo na tabia hizo njema ndipo tunapata sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako ya Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Mtume hakuwa ni mwingi wa sifa tu, ila mojawapo inahusiana kutokana na tabia zake ambazo hazikuwa na mfano wa kuigwa. Tabia hizi njema zinahusiana na mambo mengi ambayo kutajwa mambo hayo itatuchukua masaa ya kupoteza, ila nitataja baadhi yao. Mojawapo wa jambo hayo ni kuchunga ulimi, na jambo hili ndilo lililosaulika zaidi, ambapo imeleta vurugu na chuki baina yetu sisi kwa sisi. Kama somo lenyewe la akhlaq hutuambia kuwa la adhkuru aiba akhi, mimi sitoi au sitaji aibu ya wenzangu. Imebadilika kuwa inni adhkuru aiba akhi, hakika nataja aibu za wenzangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man satara akhihi, mwenye kumstiri ndugu yake, satara Allahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Ni wangapi wamebainishiana na kuacha wenzao na majuto. Jambo hili limetufikisha sehemu ya kudharauliana na hata kukosa heshima. Hakika tabia imegawanyika mara mbili. Kuna suul khuluq, tabia mbaya, na husnul khuluq, tabia nzuri. Ila inayoenea zaidi ni suul khuluq, na ndiyo yenye athari na maafa katika kizazi chetu. Nikimalizia na kisa maarufu ambacho kinachohusiana na kumstiri moja na aibu yake, ambapo ilitokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ambapo walipokuwa wakiomba mvua na kwa bahati mbaya haikunyesha. Musa alayhi salam alipomuuliza Mola, aliambiwa kuwa kunaye mmoja kati yenu alikosana na mwenzio, ila Mola subhanahu wa ta'ala hakumtaja. Hapo inatuonesha kuwa Mola subhanahu wa ta'ala alimstiri aliyefanya kosa lile kama lile. Kama Mola watustiri, vipi mimi na wewe tubainishane mbele ya wenzetu? Mola tujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kuzungumza. Mola atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata. Assalamu alaykum.